Ya, hii ni ishara ya kwamba usajili tuliofanya kwenye eneo la backline umelipa zaidi. Shomari amekuwa bora akisaidiwa na Israel Patrick Mwenda. Shabalala Zimbwe Junior amekuwa bora katikati hapa, ongezeko la Mohamed Ouattara na uimara wa Inonga Baka umemfanya Aishi Manula aendelee kuwa bora zaidi, na hii leo mechi ya pili hajaruhusu bao hata moja. Kwa hiyo sisi kama Simba tunafurahi, unajua tunapata matokeo ya timu alafu tunapata matokeo ya mchezaji mmoja mmoja. Kama tunamaliza mechi pasina kuruhusu bao, maana ni kwamba tunazidi kuiongeza thamani ya Aishi Manula na tunaongeza thamani ya mabeki wetu, na tungependa zaidi. Of course tutafungwa huko mbele kwa sababu makosa watu wanafanya, lakini tunatamani na tungependa kuona ya kwamba tunazidi kumlinda Manula, tunazidi kuipa heshima Manula, lakini vile vile mabeki wetu wanazidi kutengeneza ukuta imara. Hapa kumbuka, nje kuna mwamba mwingine nusu mtu nusu chuma, Joash Onyango. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado tuko imara sana na tunaamini msimu huu timu ambayo itaruhusu mabao machache sana ni Simba Sports Club.
Kwenye nafasi ya ulinzi manake mmerekebisha. Kwenye kiungo ameingia, kuna mtu ameingia kama Okwa ambaye bado anatokea benchi, lakini ni ingelijipa kwenye nafasi ya kiungo, lakini hata Okra wakati mwingine anacheza chini kama namba 10 wawili wakati wa Simba kinacheza.
Yeah.
Eneo hili wapo watu wanaamini kwamba Simba inatamani ingepata mlinzi kiungo mwingine wa ulinzi ambaye ana zile sifa angalau za Tadeo Lwanga, lakini kina Fraga ambao walikuwa kwenye lile eneo ni wale watu ambao wanagongana na kugusana kila kitu. Mkude anaonekana ni holding sana, lakini Kanouté anaonekana ni box box midfield. Kwa utaalamu wako wa taaluma ya ukocha, unafikiri Simba mnahitaji kuwa na aina ya kiungo wa ulinzi mwenye kariba hiyo ambayo wataja hapa?
Yeah. Ya, unapokuwa na aina huyo wa kiungo maana yake unakuwa uko salama zaidi, hasa kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Kwenye hapa ndani unaweza usione shida kwa sababu umiliki wa mpira unakuwa sana kwa upande wetu, kwa hiyo unakuwa hatupati zile kashkash. Na kwenye michuano mikubwa ambayo watu wana kasi, wana experience zaidi, kama unakuwa hauna huyo mtu, maana yake mabeki wako wanakuwa very exposed. Kwa hiyo ukipata mtu kama huyo, maana yake ni kwamba umetengeneza ukuta mgumu zaidi. Bado kikosi chetu kina maboresho makubwa ambayo yanaendelea kufanyika. Kama mwalimu anasema nitaridhika na kazi ya Kanuti, kama mwalimu anasema anaridhika na kazi ya Mkude, kama anaridhika na kazi ya Muzamir, kazi ya Kapama, kazi ya Akpan, kazi ya Nyoni, basi tutaenda nao hao hao. Kama mwalimu anasema ya kwamba nahitaji kiungo mkabaji asilia, basi hakuna shaka itatulazimu kama Simba kuingia sokoni na kutafuta mtu wa aina hiyo, kwa sababu kwenye mafanikio ya timu mapendekezo ya mwalimu ndio kitu muhimu zaidi. Kama mwalimu kama ameshacheza mechi mbili, mechi tatu za kimashindano, tukianza na ile ya nani ya ngao na hizi mbili za ligi, mwalimu atakuwa ameona.
Ngao.
Kwa hiyo tunasubiri kauli yake, akisema anahitaji kiungo mkata kuni kweli kweli, tunaingia sokoni.
Eneo la kiungo wa juu hapa sasa, ambako hawa ni wapishi, tunaona Chama yupo pale, Okra yuko pale, lakini pia Sako amerudi na kasi yake ya goli bora la Afrika, lakini naona Banda naye taratibu anarudi katika nafasi yake, ukimzungumza Kibu akiwa benchi. Hili ni eneo ambalo Simba miaka 4 ya utawala wao lilikuwa ni eneo nyeti la kuifanya Simba ifunge goli 70 hadi 80 kwa msimu mmoja. Chama ambaye alitoka Berkane hakumaliza msimu kwenye gia kubwa, lakini anaonekana akianza kwa gia kubwa. Hili eneo kwa nyinyi viongozi wa klabu ya Simba mnaliona namna huu kwa msimu huu litaongeza kitu gani ndani ya kikosi kwenye hasa kwenye mashindano ya kimataifa?
Ya, ndio eneo letu la ushindi kuanzia hapa juu ambako anasimama Chama, wakati mwingine anasimama Okra, ndio eneo ambalo linaamua matokeo katika mechi zote ambazo tunacheza. It's either tatokea katikati hapa kwa Chama na Okra, ama pembeni kwa Banda na Sako, ama pembeni vile vile kwa Okwa na Kibu. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwanza bado wanaendelea kujitafuta. Wakifika mahala wakashika kasi, watu wote hawa ambao tumewataja kwenye eneo la mbele, kuna hatari kubwa sana kwenye mashindano huku na kuelekea ya kufunga mabao mengi, kwa sababu uzuri ni kwamba Okwa anajua kufunga, Okra anajua kufunga, Chama anajua kufunga, Kibu anajua kufunga, nani Kiombo anajua kufunga, Okra anajua kufunga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wote Ikifika point wakashika kasi yao, basi kuna balaa kubwa sana itakwenda, na hakuna timu ambayo inaweza kuja kuzuia, kwa sababu wale watu wana mikimbio tofauti. Anakimbia huku Sakho, anakimbia Banda huku, anakimbia Okra huku, anakimbia Chama huku. Kuna balaa kubwa sana ambayo inakuja kutokea huko mbeleni.
Eneo la ushambulizi la mwisho kabisa, manake hapa sasa ndo eneo ambalo hawa ni maboli pocha ama ndo magoligota kufunga magoli. Simba imeondokana na washambuliaji wake waliokuwa kikosi cha kwanza, mtu kama Meddie Kagere, lakini Chris Kope Mugalu, hawa hawapo kwenye kikosi cha kwanza. Amebaki legend John Bocco, lakini wameingia watu hapa, ameingia Dejan Djordjevic ama Lewandowski wa Serbia, lakini pia Habibu Kiyombo kutoka Mbeya Kwanza yupo hapa.
Nimelipenda jina lake.
Umelipenda eh? Wanasema na mambo yenu. Kwa hiyo katika ile eneo limeonekana kuna watu wapya na yule legend ambaye alikuwepo amekuwa bado hajaingia kwenye kikosi cha kwanza. Simba ina rekodi ambayo imeweka kwenye nchi hii ya kufunga msimu mmoja goli nyingi kuliko klabu yoyote katika ile miaka minne na mafanikio. Msimu huu inaonekana hili mmelitazama sana, maongezeko yaliyoongezwa mpaka hapa, mkifanya tathmini fupi, mnaona Simba eneo hili mmetibu kwa kiwango gani?
Ya, tumetibu pakubwa watu ambao tumewaleta, tunaamini kwamba wataweza kwenda kuipa heshima yake Simba ya kufunga mabao mengi, na ndio eneo ambalo limetutesa sana msimu uliopita. Msimu uliopita tumefunga mabao machache. Top scorer wa timu wa Simba alikuwa na magoli 8, yani hatukufikisha hata goli 10 kwa top scorer. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeliangalia kwa dhati kabisa. Dejan bado watu pengine hawajamuelewa, lakini huyu ndiyo top scorer wa msimu huu, mark my words. Ndio mchezaji ambaye sisi tunambebesha jukumu kubwa la kutafutia mabao. Lakini acha mbali na huyo, kuna Moses Phiri. Moses Phiri unaweza usione hatari yake sana, lakini tuendelee kuhesabu mechi 2 goli 2. Moses Phiri alikotoka alikuwa ni second striker Zambia na alifunga goli 14. Top scorer wa Zambia alikuwa na goli 16. Yeye alikuwa na goli 14. Huu sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye sisi tunaamini katika ligi hapa nyumbani na katika michuano ya kimataifa Moses Phiri atakuwa mfungaji bora na mfungaji mzuri sana. Lakini Dejan ndiye ambaye anakabidhiwa jukumu. Inawezekana pressure ikawa ni kwa nini haanzi? Bado najua hakuwa na timu kwenye pre-season na vitu kama hivyo, na hata kutrain ametrain muda mchache sana. Dejan alijiunga na timu siku moja kabla ya Simba Day, alafu akacheza mechi ya kwanza baada ya Simba Day. Kwa hiyo unaweza kaona ni mchezaji ambaye mpaka muda huu amekaa muda mfupi sana na kikosi, muda mfupi sana na wenzie, lakini sisi tunaamini kwa ubora aliyokuwa nao, kwa experience aliyokuwa nao, anaweza akapata tabu ya experience ya Afrika na Tanzania kwa ujumla, lakini when it comes kwenye finishing, Dejan atafanya balaa kubwa sana. Tumpe muda, lakini vile vile wasisahau wana Simba, tuna John Raphael Bocco Adebayo, Baba Johnny atafanya kazi kubwa sana. Johnny bado analikumbuka goli, bado analifahamu goli. Lakini wasisahau vile vile tuna Kibu Dennis ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo hili eneo mimi naamini linakwenda kutupa heshima yetu ya kufunga mabao mengi msimu huu. Asipofunga Dejan, atafunga Phiri, atafunga Sakho, atafunga Kibu, lakini lazima watu wapasuke.
Ina maana kwamba umezungumza hapo, bado kuna kama Dejan anajitafuta, maana kuna wachezaji wanafanya pre-season kwenye ligi, bado timu kwenye ligi na kuna watu wanajitafuta bado.
Dejan amejiunga na timu siku moja kabla ya Simba Day. Simba Day ilikuwa tarehe 8, Dejan ndo akajiunga na wenzie tarehe 7. Kwa hiyo bado hajapata muda mwingi wa kukaa na wenzie.
Makombe manne, makombe matatu msimu uliopita yote yameenda kwa watani wenu, lakini msimu huu kauli mbiu ilikuwa tunarudisha kila tulichonyang'anywa, lakini ngao ya jamii tayari imerudi, imebaki kule kule. Mbele yenu kuna ajenda tatu tu kwa msimu huu. Kwanza ni NBC Premier League, pili ni kutafuta nafasi yenu ya ubora kwenye mashindano ya Afrika, lakini tatu bado mnahitaji kubaki na Mapinduzi Cup na mambo mengineo yote. Unaiona wapi Simba yako ya msimu huu na pumzi ya moto? Je, inarudi?
Inarudi kwa asilimia kubwa sana sana. Ukitazama tulifungwa kweli mechi ya Ngao, lakini ni makosa madogo sana ambayo yalipelekea sisi kupoteza ule mchezo. Tulikuwa bora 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 kweli kweli, na kuna wakati kwenye football timu bora huwa inapoteza mchezo, ndio Simba ambacho kilitokea. Lakini tunashukuru Mungu kupoteza kule kumetupa nafasi ya watu wetu kurejea tena kwenye uwanja wa mazoezi na kuangalia wapi tumekosea. Makosa ambayo tuliyafanya katika mechi kama ile hayataweza kujirudia tena. Hivi sasa ukitazama mechi ya Ngao na hii leo ni siku 7 zimepita.
Lakini kuna mabadiliko makubwa hii leo. Kuna improvement kubwa ya mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Hata upangaji wa kikosi unaona vile vile kuna mabadiliko makubwa. Nini maana yake? Tumejifunza pakubwa kupitia kwenye Ngao ya Jamii. Hii sasa inatupa mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye vita yetu kubwa. Tunaitazama sana ligi kuu ya NBC msimu huu tukiwa na kauli mbiu moja tu, tunalihitaji kombe hilo. Lakini vile vile ngao ya Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup ni kwa ajili ya kunogesha maisha tu.
FA.
Kuna Azam Sports Federation na nusu finali ya Kafu ndio target yetu ambayo tunaiangalia kwa macho mawili.
Wewe ni mwanamichezo, ukiacha kuwa ni mwanahabari na ukiacha kuwa unaisemea klabu kubwa miongoni mwa klabu kubwa katika taifa hili,